Tazama M15 TV, niko na meneja habari na mawasiliano kutoka Simba Sports Club Ahmed Ali kuzungumza naye ambayo yanahusiana na michezo. Majina yangu ni Memorasa Sylvester, nyuma ya kamera ni Fabian. Kumbuka yapo mengi ambayo yanaihusu Simba, tutazungumza naye hapa tuambie kupitia M15 TV. Lakini usisite kusubscribe, kulike, kushare, kucomment ili wa kwanza kabisa kupata taarifa na habari mbalimbali za kimichezo.
Sasa mambo yanakwenda.
Hali ya hewa imekuwa nzuri.
Mvua mvua ya hapa na pale, alhamdulillah.
Unafananisha na hali ya hewa ya wapi?
Ya Eswatini. Ndo kuna hali ya hewa kama hii asubuhi mpaka asubuhi.
Kwanza poleni sana kwa kile ambacho amekipata mchezaji wenu wa Simba Kibu Dennis kuondokea na babake mzazi.
Ya, asante kwa niaba yake tumepokea salamu za pole.
Sawa. Semaji, tuanze na taarifa ambayo tumeiona kupitia kwenye page yenu ya Instagram. Mmetangaza watu kuweka pre-order kwa ajili ya jezi za kimataifa na suni tu mtakwenda kuzi introduce kama ambavyo mmesema. Unalizungumzaje hilo, lakini wito umeuonaje kwa wanasimba wale ambao wanahitaji jezi hizo za kimataifa?
Yaani kweli tumefungua zoezi la kwa wale wote ambao wanataka kununua kwa bei ya jumla jezi za Simba Sports Club na kwenda kuwauzia wanasimba katika maeneo mbalimbali kwa bei ya rejareja. Tunakusudia kuzindua jezi za kimataifa ambazo zitakuwa na mabadiliko kwenye upande wa dhamini. Wote tunafahamu ya kwamba Betway ama makampuni ya michezo ya kubahatisha hairuhusiwi kutumika katika jezi za michuano ya kimataifa, kwa maana michuano ya CAF. Na kwa mantiki hiyo tunalazimika kuwa na mdhamini mwingine katika jezi zetu za kimataifa. Kwa hiyo jezi yetu ya kimataifa ambayo tutakwenda kuizindua hivi punde itakuwa na hilo badiliko la jezi. Tutakuwa na Mo Cola hapa kwa msimu wa tatu huu tunakwenda. Tulikuwa na Visit Tanzania wakati fulani, tukaja kuwa na Mo Cola na sasa tunaendelea na Mo Cola ambaye ni mdhamini wetu kwenye jezi zetu za kimataifa. Kwa hiyo wale wote ambao wanakusudia kufanya biashara hiyo ya jezi, tayari tumeshaweka matangazo, wachangamkie fursa zao hizo ili jezi itakapozinduliwa muda wowote kuanzia sasa wawe wana uhakika wa kuwa na bidhaa sokoni. Tegemee vile vile vitu vizuri. Tayari Jayrutty amesha set standard ya kuzalisha vitu vizuri. Kwa hiyo kwenye jezi za ligi tumeona ni nzuri, na tutegemee kwenye jezi ya kimataifa vile vile na yenyewe iwe nzuri zaidi.
Taratibu ukoje sasa kiujumla, lakini pia lini zitazinduliwa? Wanasimba pengine wanatamani kusikia hilo pia.
Sina tarehe rasmi ya kuthibitisha uzinduzi wake, lakini ninachoweza kuthibitisha ni kwamba ni very soon, kwa sababu mechi ya kimataifa ni tarehe kati ya 21 mpaka 23. Kwa hiyo na leo ukiangalia ni tarehe 10 na ngapi? 13 Zimebaki takriban siku 10 tu hapa. Kwa hiyo ndani ya kipindi hiki lazima tupate muda wa kuzindua, muda wa kuuza, watu kununua, ili siku ya mchezo ikifika kila mtu awe amevaa jezi yake mpya ya michuano ya kimataifa.
Hakutakuwa na mabadiliko makubwa sana au kutakuwa na mabadiliko makubwa sana kutokana na design ya jezi au bado haujapata kuiona semaji?
Sijaiona, lakini vyovyote itakavyokuwa, tunachoweza kuwathibitishia ni kwamba itakuwa ni bidhaa nzuri, itakuwa ni jezi bora, iwe na mabadiliko makubwa, iwe na mabadiliko madogo, isiwe na mabadiliko kabisa, lakini jezi yetu tuna uhakika na itakuwa bora, tuna uhakika na itakuwa na quality nzuri, tuna uhakika itakuwa ni jezi ya mfano kwenye michuano ya kimataifa.
Hauna wasiwasi na wanasimba kuwa na mashaka yoyote kuhusiana na jezi zenu za kimataifa?
Wanasimba hatutakiwi kuwa na wasiwasi na jezi, kwa sababu tayari Jayrutty ameshatuthibitishia kwamba yeye ni mnyama kwenye eneo hilo la kuzalisha maji hata kidogo. Kwa hiyo katika eneo ambalo mwanasimba unatakiwa uwe na uhakika wa 100% kwamba kitakachokuja ni kizuri, basi ni eneo la jezi. Jayrutty kwenye hii idara, kwenye hili eneo, yeye ni mnyama wa kutisha sana.
Nimeuliza hivyo kwa sababu semaji, jezi zenu za ligi kabla hazijatoka zilivuja watu wakaziona, na wewe juzi hapo umeposti ukasema pengine zitakuwa ni hizi, umeposti zile za mazoezi za Simba. Tusitegemee tena kitu hiki cha kuvujisha jezi watu wakazitambua kabla hazijaja kwa wanasimba.
Hata wakivujisha Haiondoi ubora wa jezi yetu. Kwa hiyo sisi wala hatuna mashaka. Sana sana ukivujisha unakuwa umempiga chura teke. Sisi ni watu madhubuti. Tunachoweza kusimamia ukweli wake ni kwamba tutakuwa na jezi bora sana za kimataifa. Ni hilo tu. Angalia katika ligi kuu ya NBC, timu zimecheza mechi mbalimbali. Kuna waliocheza mechi tatu, kuna waliocheza mechi tano, kuna waliocheza mechi nne. Lakini ukiwaangalia wote hao, kila mmoja amekuwa na matokeo ya nenda nyuma rudi mbele. Yaani anashinda mechi hii, anapoteza mechi inayokuja, anapata sare mechi inayofuata. Hakuna ambaye ana mtiririko wa moja kwa moja wa kushinda mechi zake, isipokuwa Simba Sports peke yake. Ndio timu pekee ambayo tumeshinda mchezo wa kwanza, wa pili na wa tatu. Timu nyingine katika michezo waliocheza, katika idadi ya michezo waliocheza, hakuna ambaye amefanikiwa kushinda michezo mitatu mfululizo. Na ndio maana tunasema kwa kinywa kipana ya kwamba sisi ndio timu pekee ambayo hatujachechemea katika michezo ya ligi kuu. Kwa maana kwamba kama umepata sare moja, kama umefungwa mara moja, maana yake tayari wewe mwendo wako ni wa kuchechemea. Lakini sisi mwendo wetu ni umenyooka namna hii. Hatujapata sare, hatujapata kufungwa, tumeshinda michezo yetu yote mitatu.
Bila kulalamika kwenye michezo yenu mmeshinda.
Kulalamika,
Yaani kwamba pengine kuna wengine wanashinda lakini malalamiko yanakuwa mengi, labda mmepata matokeo kulingana na mmefaidika labda kupitana na mwamuzi ama nini na nini.
sisi tunampiga mtu na tunayempiga mwenyewe anaridhika, anafurahi, na wapinzani wetu wengine katika ligi kuu na wenyewe wanafurahi kwamba Simba kashinda vizuri. Kwa hiyo sisi tunashinda kwa uhalali wa 100%. Kila mtu anaridhika. Yaani kila mtu anaondoka uwanjani pale, awe mpinzani wetu, awe adui yetu, anafurahi ya kwamba nimefungwa vizuri.
Na kwenye msimamo wa ligi unapita, unaona kwa namna ambavyo ulivyo
Ya tunashika nafasi ya pili, lakini ni mapema mno hivi sasa kuanza kuzungumzia msimamo. Itakuwa ni kujidanganya pengine ama kujipa faraja isiyodumu, kwa sababu ni michezo mitatu pekee. Bado tunaendelea na panda shuka za hapa na pale, bado wengine wanapanda, wengine wanashuka, bado wengine wanajitafuta, bado kuna wengine wana nguvu ya soda, bado yani, kwa hiyo bado yani bado mapema mno. Kwa hiyo msimamo hivi sasa sio kitu cha kujivunia, lakini hawezi kuacha kufurahia kuona ya kwamba umeshinda mechi zote tatu. Lakini sisi kwa ubora wetu tuliokuwa nao msimu huu, ukituona sisi tunashika nafasi ya pili ama nafasi ya tatu, basi jua kabisa anayeshika nafasi ya kwanza ametuzidi sisi michezo. Kama ikitokea timu zote tukawa na michezo ya kufanana, Simba lazima tukae kileleni mwa msimamo wa ligi. Kwa lugha nyepesi tu, ukituona Simba hatupo kileleni, basi jua tuna kiporo,
hamjacheza.
hatujacheza.
Sawa, semaji, tunaandika kuhusiana na mchezaji Andambwile, ilisemekana kwamba alikuwa na wadai Yanga, lakini Ally Kamwe amekanusha kwamba hawadaiwi. Na wewe umekuwa ukiyazungumzia hiyo, na tumeona na kwenye hilo umecomment pia. Una lipi la kuzungumza kwenye hilo? Ahmed.
Mimi kwanza sijamzungumzia Andambwile.
Umemtaja pale.
Sijamzungumzia.
Wote mnadaiwa sawa, ila wao wanadaiwa zaidi.
Na hata sijui kama anadai. Mimi
Kuna mtu semaje anaandika pale kwenye peji yako?
anaandika mwenyewe. Wewe umeona mahala mimi nimemzungumzia mchezaji wa watu? Nimetaja jina gani? Memo, unajua kusoma? Unafuatilia vizuri Memo? Nimeandika, mtoa simu yako.
Lakini anayedaiwa si anajulikana?
Wewe mwenyewe unamjua.
Mimi namjua.
Mimi jukumu langu la msingi ni kutetea wanyonge. Ambao wanataka kudhuru. Sijui ni nani anadai. I'm not very sure.
Na umesema unapenda sana hizo habari.
Sana. Mimi kawaida yangu kwa jirani pakiwaka moto huwa napelekaga petroli, sio maji.
Naongezea vitu.
Nasikia kuna watu wanadai na kijana anadai fedha yake ya usajili ya miaka mingi, wanambabaisha babaisha, simjui nani, Ila wanambaba, na sijui ni timu gani, ila wanambabaisha babaisha. Kila akiulizia hela yake, akipiga simu, alo, naulizia hela yangu ya usa, akishafika tu usa wanakata simu kama, alafu wanaweka kindege, akipiga tena haipatikani, baadaye wanamblock. Wakikutana uso kwa uso, akitaka kuulizia tu sasa, cheza kwanza, cheza kwanza, unajua wewe bado kijana mdogo, unatakiwa kukua. Anapewa matumaini ya kuku utanyonya kesho. We bado kijana mdogo, usijiingize kwenye haya mambo, fedha nyingi zitakuja baadaye, we cheza kwanza. Unaona wenzio,
Hiyo sauti ya nani?
unaona wenzio wamejituma sasa hivi wanalipwa fedha nyingi, kwa hiyo we usijali hizi fedha ndogo. Kumbe ni kampango ka kumdhulumu. Sasa kijana amechoka ahadi hewa, akaamua kwenda kushtaki kwenye mamlaka husika. Baada ya kwenda kushtaki akalipwa hapo hapo.
Pesa ikaingia.
Sasa hii inakupa tafsiri kwamba hawa watu walikuwa na nia ovu ya kutaka kumdhulumu huyo kijana, sababu hela walikuwa nayo. Hata kama walikuwa nayo, walikuwa na namna ya kutafuta hela ya watu kulipa. Sababu kama umeshtakiwa na hauna hela, una uwezo wa kwenda pale na wakasema jamani, ni kweli ananidai, lakini nitamlipa wakati fulani, hivi sasa mambo yangu hayajakaa sawa sawa. Lakini kitendo cha mtu kwenda kushtaki alafu unatoa unalipa hapo hapo, maana yake ulikuwa na nia ovu ya kumdhulumu huyu kijana wa watu. Na mara nyingi wanaopitia misukosuko hii ni vijana wa Kitanzania. Sasa unaona kabisa ni mpango wa makusudi wa kuwadhulumu hawa vijana. Sasa sisi hatuwezi kukaa kimya. Japo sijui nani anayedai na kudaiwa. Nikapiga. Japo sijui nani anayedai na kudaiwa. Lakini hii trend ipo na hatuwezi kuifumbia macho. Na mimi niwaambie hawa vijana wasidanganyike kwamba unajua usijali, wewe cheza kwanza mpira, endelea kujitangaza, endelea kujiuza. Si umeona fulani tumemuuza timu fulani amekwenda kupata fedha nyingi. Maisha ni leo, ya kesho ni majaliwa. Lipwa hela yako leo, hata kama ni shilingi 10,000. Mtu asikuahidi utakuja kulipwa 100,000 baadaye, kwa hiyo uendelee kutumikia bure hapa. Usikubali hayo maisha hivyo, maisha yako ni leo. Kwa hiyo kijana akapata haki yake, japo simjui ni nani. Ameshalipwa vizuri kabisa, na sasa wanaanza kuhangaika kutumia nguvu kubwa kutaka kutisha watu waliotoa taarifa na huyo ni mmoja tu ambaye amejilipua, ameamua kununua ubaya ili apate haki yake. Amepata haki yake, na wengine vile vile watafuata mfumo huo huo wa kudai haki yao.
Una neno la kuambia wanaodai ama wanaodaiwa kwenye?
Kwanza wasiogope kudai. Yaani kama ni haki yako usiogope kudai. Hiyo na maisha yako na familia yako. Ukiichukulia poa poa, inayoteseka na kuangamia ni familia yako. Kwa hiyo kila ambaye anadai, hasa sisi kwetu hatuna shida.
Daiwi.
Sisi tutakulipa tu tena on time, na tukishindwa kama mambo hayajakaa sawa sawa, tutakwambia tupe muda, tutakulipa wakati fulani, na muda ukifika tutakulipa. Sisi hatumkatii simu mchezaji, sisi hatumblock mchezaji. Sisi nitakwambia kitu kimoja utashangaa sana. Yule bwana si alianza kuwika wika hapa katikati,
Ndio.
wakapanga mpango wasimtumie, kwa sababu akiendelea kuwika thamani yake itazidi kupanda, ataendelea kuwadai. Kwa hiyo wakammute kidogo.
Kwa maana hatujamuona hapa katikati.
Wewe umemuona tena? Ni mpango huo. Ni hatari sana, ni hatari sana. Kwa hiyo kijana akajinusuru. Mimi niwaambie vijana hawa wanaochezea timu hiyo nyingine wapambane kupata maslahi yao, wasiogope kudai haki yao. Mamlaka zipo za kuwasaidia. Yeah.
Nashukuru sana.
Elekea Kigoma hivi sasa kwenda kuungana na Kibu Dennis Prosper kumsindikiza mzee wetu mzee Dennis Prosper kwenye nyumba yake ya milele. Niko na Mwalimu Selemani Matola ambaye tunaondoka muda huu kuelekea Kigoma Na kesho Mwenyezi Mungu akijalia tutatoka Kigoma mjini kuelekea Makere ambako msiba ulipo. Tutashirikiana na familia nzima ya Kibu Dennis kumpa faraja na moyo pamoja na kuwasilisha rambirambi kutoka Simba Sports Club, na baada ya hapo tutarejea katika majukumu yetu.
Kila la heri.